Hii ni breaking news, yani habari motomoto ambayo tumeipata hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii kufikia kuwa wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa wamelamba dili nono, dili ambalo linaweza likawa ndo dili pekee kwa ukubwa kwenye upande wa mavazi ama jezi za Simba Sports, wekundu wa Msimbazi Simba. Bilioni 38 zimekunjwa kibindoni na kila mwaka itakuwa inaingia bilioni 5 na ushehe kwenye akaunti ya Simba Sports kwa sababu ya udhamini wa kampuni mpya ambayo imejikita kufadhili au kudhamini upande wa mavazi ya Simba Sports Club kwa miaka 5. Dula Heavyweight, hali yako iko vipi kaka?
Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Mmenikurupusha.
Bana, mitandao huwa inazungumza mengi na inalishwa vingi kutokana na kwamba wanahabari huwa washibi habari. Na mimi nilivyoiona hiyo habari nikasema tuketi na Dula Heavyweight tupitie. Kwa upande wa mavazi Simba Sports, namna ambavyo wamekuwa wakiboresha mikataba, hii ina maana gani?
Unajua Simba Sports Club ni timu kubwa. Sawa, na mimi nilikuwa nimepumzika zangu, baadaye nakuja kushtuka naona hii taarifa Simba Sports Club walikuwa na jambo ambalo wameshaanza kui-highlight toka nafikiri toka tarehe 12 13 hivi, walisema 16 kutakuwa kuna jambo, wakaweka kama basi hivi iriza, unajua wamekuwa na mara viwanja, yani kwamba yani kuna vitu unajua watu wakaanza kupredict kwamba iriza sijui viwanja kuna Simba watakuwa wanatambulisha basi, lakini kwa sisi wataalamu wa mambo mimi sikulizungumzia kwa sababu niliamini Simba wamekuwa na hiyo strategia ya kuteka kwanza, kuchota vichwa vya habari kwa sababu wanavyofanya vile ataacha discussion around kwamba itakuwa basi hilo, kila mtu naona watu wengi basi Simba.
Mara viwanja sana. Mimi nilikuwa uzinduzi wa viwanja. Wana surprise watu.
Mimi sikuweka kwenye page yangu kwamba Simba watatambulisha basi, kwa sababu nilikuwa najua, kwa sababu Simba Sports Club imekuwa na huu utaratibu wa kutengeneza mafumbo ili ku create event ambayo ni bora. Nafikiri sio mbaya hata kwa vilabu vingine kuweza kuiga. Sasa nilivyokuja kusoma ile mkataba wa mdhabuni wa jezi, of course ndo ni kiasi fulani nilikuwa surprised kwa sababu ni kiwango kikubwa sana, umeona, kwa sababu pale wameandika ni bilioni 38,
Milioni 120.
milioni 120 kwa mkataba ambao utasustain kwa muda wa miaka 5. Automatically Simba wanakula takriban bilioni 5.6 per year.
Du.
Umeelewa? Bilioni 5.6 per na labda niseme kitu kimoja. Unajua Simba sio mara ya kwanza kusaini mikataba au mikataba ambayo ina thamani kubwa kubwa kama mimi nitakupa mfano, manake kipindi Mbeti anakuja msimu wa 2022 23, maana walimtangaza mwanzoni mwa msimu, nafikiri ilikuwa August hivi.
Mwezi wa 8 kabla ya Simba Day.
Kabla ya Simba Day walimtangaza na ilikuwa thamani yake ni kama bilioni 26 nukta something hivi, umeelewa, ambayo ilikuwa inaongezeka kulingana na hiyo plan alileta Barbara Gonzalez.
Na
Ilikuwa mwaka wa kwanza Simba kwenye mkataba walikuwa wanakula bilioni 4.6, mwaka wa pili bilioni 5.2, mwaka wa tatu bilioni 5.6, mwaka wa nne, mwaka wa nne wa tano nafikiri ilikuwa inaongezeka, mwaka mwingine unaofuatia bilioni 5.8. Umeelewa? Sasa hivi tupo kwenye era nyingine ya Bi Zubeda Sakuru, moja ya mtendaji mkuu ambaye anafanya kazi nzuri sana.
Sakuru.
Unajua ni ana muda mfupi sana toka kuteuliwa kwake, lakini tayari amesha make headlines.
Sodakta.
Unajua kazi ya mtendaji mkuu pia ni ku plan zile marketing strategies, jinsi gani ambavyo anaweza kuboresha au kuisaidia taasisi kuweza kuvumbua vyanzo vingi vya mapato. Sababu kuna watendaji wakuu wengine wamewahi kutokea hapa wamezindua kalenda, sijui kanzu, sijui nini. Kuna miradi fulani kama unaikumbuka vizuri, kuna timu ilizinduaga kanzu. Kama sijui kama unakumbuka.
Zinafanyika lakini hizo kazi
Zile kanzu sasa sikuziona tena.
Ukuziona?
Yani kanzu yani kanzu yenye nembo ya klabu, kanzu sijui ni dera, sijui ni kanzu, bana, vieleweke sababu hata wanaume walikuwa wanavaa marefu hivi.
Ilikuwa madera yale nadhani. Au sio hayo madera?
Sasa ile ilikuwa sijui marketing strategy ya aina gani, sababu hakuangalia hata ile commodity ambayo inaizunguka. Yaani sijui nitumie kauli gani. Unajua watu wa uchumi watakuwa wananielewa vizuri. Maana unavyo plan ile marketing strategy yako, lazima uangalie pia aina ya market yako.
Aina ya watu, demand.
Soko lako linataka nini?
Wewe wengine wanaita demand.
Demand.
Je, hicho kitu ambacho unataka kukiproduce demand yake ipo sokoni na vitu kama sasa unatengeneza kanzu ndugu yangu.
Kina uhitaji?
Kwa hiyo Simba pamoja na Beirut, nafikiri ni Jayrutty, sijui Jayrutty ni Beirut, kitu kama hicho. Ni Jayrutty Investment Company, kwa sababu nisiwe muongo, hii kampuni sikuwa naijua.
Jayrutty.
Na ndio maana imetoa pesa nyingi ili kujaribu kusolve au kujitangaza, kutengeneza jina lake sokoni.
Kujitangaza pia.
Lakini nafikiri itakuwa ni mpaka wanatoa pesa kama hiyo, maanake wanajua wanachokifanya na maybe wame specialize kuweza kutengeneza vifaa vya michezo vilivyo bora. Sasa mimi sikuwa naijua hiyo kampuni, lakini kwa sababu wameshaingia kwenye udhabuni wa klabu kubwa kama Simba, automatically baada ya muda nitakuwa najua details zao zote, na naamini ile goal yao au malengo yao ya kuingia mkataba wa udhamini kama huu wa kusupply merchandise za sports, manake kuingia uzabuni wa kusupply bidhaa za kimichezo pamoja na jezi, lengo lao ambao wamelikusudia litafanikiwa.
Engo ya sports. Thamani ya timu kupanda inapimwa na nini? Dula Heavyweight. Tuliwahi kuona Simba Sports waliwahi kugomea mkataba wa haki kimatangazo wakitaka wawe juu ya Young Africans, huku Young Africans wakilamba dili la miaka 10 kwa bilioni 40 kama nitakuwa nipo sahihi. Thamani ya kupanda kwa timu huwa inapimwa na nini?
Thamani ya kimkataba kwa swala la timu inapimwa pia na kuna mambo mengi by the way, lakini mataji nayo yanahusika, team performance inavyo currently, kwa sababu timu ikiwa inafanya vizuri automatically ile display yake au mileage yake jinsi ambavyo itakuwa discussed ni pakubwa. Lakini by the way Simba kwa mfano kama sasa hivi ni top 4 ya kilabu barani Afrika. Yaani Simba imeingia top 4 ya vilabu bora barani Afrika pasipo hata kucheza fainali bado. Umenielewa? Alafu imagine kuna klabu nyingine yenyewe imefika mpaka fainali lakini bado hawakuweza kuingia hata kwenye top 10 ya vilabu bora barani Afrika. Sasa why not Simba isiwe na thamani kubwa sokoni kuliko vilabu vingine? Kwa sababu ndio imekuwa for the first time team kutoka East Africa, sio Tanzania, timu kutoka East Africa overall kuingia kwenye orodha ya vilabu vitano bora barani Afrika, jambo ambalo alishawahi kulizungumza Mohamed Dewji mwaka 2018 limekuja kutimia. Imagine mwaka 2018. Kwa hata yale maneno anayosema anataka kuwa bingwa wa Afrika yatakuja kutimia by the way. Na ndio unaona strategies zinakuwa zinaanza hivi kwamba uwezi ukatoka tu from zero to lazima uanze taratibu, na miongoni mwa sehemu ambazo amekuwa akizipigia kelele ni pamoja na kujaribu kutafuta kuikuza thamani ya klabu ya Simba. Lakini muda mwingine klabu pia inamaanisha chochote, sio tu kwenye klabu, ukikifanya katika namna nzuri kama kilikuwa kina suasua kitaanza kwa mfano hata nyinyi watu wa content creation, we mfano umeenda kumhoji labda mwandishi kutoka Ghana huko, umesafiri umetoa milioni 3.4 kusafiri mpaka Ghana, umefika Ghana umetoa go and return milioni 3.4 kurudi huku, hoteli na vitu kama hivyo nani, umeenda kutafuta content.
Nauli yako,
Wewe ukifanya vitu kama hivyo consistently, akatokea mdhamini, lazima atataka kuweka hela kubwa kulingana na ili uendelee kufanya kile unachokifanya na yeye afaidike na kitu ambacho wewe unakifanya, ndo anachokifanya Simba.
hela nyingi,
Sawa.
uthamani unaanza kujipa wewe kwanza.
Kwa hiyo thamani inaongezeka.
Okay.
Sasa muda mwingine pia Simba ndo wanakuwa wana boost revolution ya mpira wa Tanzania. Sio, unanielewa vizuri? Yeah, of course, kwa sababu miaka ya nyuma kidogo issue ya jezi tulikuwa hatuichukulii serious.
Kabisa.
Simba ndo alianza kuleta huu serious wa jezi. Baadaye kuna timu ikajimilikisha ikataka kujifanya yenyewe ndo iko serious sana na issue ya jezi.
Kachapa mkataba mrefu.
Umeelewa? Wakachapa sijui nini, wakajifanya wao ndo wanajua kutengeneza jezi nzuri, jezi zina matatu, jezi sijui zina maandiko. Hujawahi kuona jezi na tattoo? Mimi kuona hapa hapa Tanzania kuna jezi zina tattoo. Jezi zina tattoo, nimeshuhudia jezi zina nyumba, vinyago, jezi ambayo hata kwa sisi Waislamu ni ngumu kuingia nao msikitini, jezi na watu kila kona. Wakasema hizi jezi ni nzuri, lakini mimi nilivyoziangalia nikazireview kwa umakini, nikajaribu kuangalia timu bora duniani zenye jezi nzuri. Nikaangalia Real Madrid, nikaangalia Arsenal, nikaangalia PSG, nikaangalia timu moja inaitwa Ajax. Umeelewa? Hizi ni miongoni mwa timu ambazo zinasifika kwa kutengeneza jezi nzuri.
Nikaona mbona hizi jezi zao hazina makorokoro mengi, mara sijui watu sijui zimechorwa chorwa matatu maneno chungu mzima humu, sijui nini, sijui mzee nani, sijui nini, sijui hakuna hivyo vitu. Sasa nikajiuliza kwa nini si Watanzania ndo tunasifia ile kitu? Kwa mfano hata wewe umekaa Dar es Salaam muda mrefu, ukipewa nguo, ukipewa fulana imechorwa chorwa kote, huwezi kuvaa, utajiona umetoka uko porini.
Sana. Kabisa.
Umeelewa? Si unanielewa point yangu? Yaani watu smart huwa hawapendi vitu vingi.
Plane ni nzuri zaidi kuliko
Yaani anapenda avae fulana kama ni nyeusi basi nyeusi plain, anapendeza, anakuwa fresh.
nyeusi.
Kama ni shati anakuwa shati lime sio linakuwa sijui ni nini huku sijui nini sijui die hard fan sijui nini, I always trust my people, my sijui my 26 nini, I need this, I need that, yeah, what for nini, hamna vitu kama hivyo.
Mambo yanakuwa ni mengi.
Sasa hao jamaa nachowasikitikia ni kwamba wana mkataba ambao utakuwa unawaingizia bilioni 2 ambazo zinatolewa kwa mafungu toka waliposaini Septemba 12 mwaka 2022. Mkataba wa bilioni 10.1 ambao utaisha Septemba 22 mwaka 2027. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa wanatoka udenda tu watamani huu uishe ili nao waje.
Sio mbali, miaka miwili imesalia sasa.
Ni mbali, ni mbali.
Kibiashara ni mingi.
Yaani kama unamwona mwenzio anakula pilau pale, alafu nyie mna ratiba ya kula pilau wiki ijayo kwenu.
Na lazima umike hapo.
Ah, lazima umie.
Lazima.
Wewe unaumia mnapiga matonge wiki ijayo.
Umezungumzia mapinduzi ya Simba Sports katika mpira wa Tanzania. Tunaona kwa namna ambavyo wanapata deals na mambo yanazidi kuwa manono. Unafikiri ni sehemu ya darasa kwa vilabu vingine katika yale mazuri ambayo yanaonekana na namna ambavyo klabu sasa inazidi kujizorea fedha ambazo zinaweza zikaisaidia Simba kwenye usajili mzuri, lakini maboresho pia miundombinu ya klabu?
Jafe, hilo nishajibu. Unaelewa, Simba wanatoa darasa, wanaleta mapinduzi, wanaanzisha kitu, wengine wanakuja wanafuata nyuma. Si unaelewa? Yaani wanaanzisha kitu wanafanya. Simba walioleta sijui Visit Tanzania, wengine wakaja na Visit Zanzibar. Simba sio ileta hivi, wengine wanaleta hivi. Simba imeleta mapinduzi ya jezi, wengine wanataka kujifanya wao watengenezaji jezi kali. Sasa kuna kitu cha kujifunza, achana na mambo ya udhabuni na thamani ya value ya contract ya supplier wa jezi na nini, achana nayo. Cha kujifunza kwa vilabu vingine kutokana na hichi anachokifanya Simba ni jinsi ya kutafuta viongozi ambao wanajua wanachokifanya. Mimi nitakupa mfano. CEO wa sasa hivi huyu Bi Zubeda Sakuru anafanya kazi kubwa. Ndani ya muda mfupi tu tayari ameshaonyesha kwamba yeye ni mtu smart kiasi gani. Ndani ya muda mfupi sana. Sawa? Na anaelewa thamani. Unajua wewe ukishafanya kazi kwenye kampuni unaweza usijue thamani yake mpaka ufanye at least miaka mitatu minne ndio utaanza hii kampuni thamani yake kubwa hii.
Kuelewa.
Lakini ukiona mtu ana uwezo wa kungamua thamani ya kampuni ndani ya kipindi kifupi sana katika muda ambao amefanya kazi kwenye hiyo kampuni, manake huyo mtu ni very smart, ana uelewa mkubwa, ana high level of IQ, sijui naita IQ.
Ana weledi. IQ,
Kwa hiyo huyu Bi Zubeda ni mtu wa kupongezwa, nisiwe muongo, ni mtu wa kupongezwa, na mara nyingi huwa wakichaguliwa kunakuwa kuna maneno ya kubeza, lakini kitu kinachosikitisha zaidi ni kwamba wakiwa wanafanya vizuri hawapewi ile thamani au hawapewi zile pongezi ambazo zinastahili kulingana na kazi yao, kwa sababu huyu aliyomtafuta, umeelewa, hakuishia tu kwenye jezi, yeye ndo kaja akasema kwamba hata hii kampuni imeingia pia gharama za kununua basi jipya aina ya Irizar. Nafikiri ni kampuni ya Mercedes Benz. Mimi sio mzuri kwenye magari, lakini ni miongoni mwa magari ambayo yanatumika na vilabu vikubwa tu barani Afrika.
Mercedes Benz
Nafikiri kuna klabu moja ndogo hapa nchini iliwahi kuwa inatambia kombe lao la kumiliki gari zuri. Nafikiri inajulikana.
Azam Football Club
Sasa wewe umetaja wewe, lakini mimi najua kuna timu inamiliki gari fulani ambalo wao ndo kama kombe lao sasa hivi, lakini naona mambo yamekuwa yamebadilika kidogo, lakini limezoeleka.
ndio inamiliki Irizar Tanzania nzima. Limezoeleka.
Lakini Simba nao wanavuta hiyo, lakini pia kupitia huyu huyu hii investment company Jayrutty pia wameweka ahadi kwamba watajenga kiwanja. By the way, nimesoma ile statement ila sijajua kama ni cha mazoezi au cha mechi, lakini kitakuwa kina uwezo wa kuconsume mashabiki kuanzia 10,000 mpaka 12,000. Umeelewa eh? Kwa hiyo ametafuta mzabuni ambaye ameenda far beyond na kile kitu ambacho wengine wamekuwa wakikiofa.
Beyond
Sio, unanielewa eh? Kwa sababu Vunja Bei alikuja na ile kwamba tengeneza product nyingi, kofia, sijui viatu nini. Unajua ile fashionist yule.
Vitenge.
Sandale ndiye akaja akabase na Jezi sana, kwamba kuna jezi ya kike, kuna jezi sijui ya mtoto, kuna jezi ya mtu fulani, kuna nini, kuna yani hivyo hivyo, kuna jezi za viongozi tu, kuna sijui hivi, kuna maform 6, kuna nini, kuna huyu amekuja na hiyo, lakini katika kitu ambacho ameenda beyond ni kwamba ameipa klabu thamani kwamba nyewe bwana, na sio hivyo, kumeanza kufanyika mchakato wa media house, umeelewa, sehemu rasmi ambayo Simba Sports Club imekuwa ikipigia sana kelele kuhusiana na eneo la utawala wake kwenye mitandao, kwamba atajenga mjengo au ofisi maalum kwa ajili ya kufanya shughuli za uzalishaji, yani production media production.
Wa mbunge. Kelele. Ukipata ofa katika hiyo jengo ya media production
Mimi nikipata ofa media production ya Simba, why not nisichukue?
Simba Sports. Okay.
Mimi nakwambia kitu kimoja Jafe, kuna kauli moja huwa naisikia kwamba najua ukiwa unafanya hizi kazi unatakiwa usiwe usibezi, sio usifanye, yani uwe kama una indicators fulani za kuwa mtu fulani wa kupindisha pindisha. Yani kwa mfano kama hapa Simba kafanya jambo kubwa, unatakiwa useme ili jambo la kawaida hata timu fulani itafanya mbeleni. Yani uwe mtu wa design hiyo, ni uwe hivyo.
Wanajiita neutral.
Lakini mwisho wa siku neutral, lakini mwisho wa siku kuna sehemu pia utakuwa inakulazimu uongope ili uwafurahishe baadhi ya watu. Lakini lazima niwaambie watu wa EV jibu lao leo na wajibu kwamba huwezi ukawafurahisha Watanzania milioni 60 sijui 60 na ngapi, huwezi.
Kwenye kukosoa.
Kwa sababu ukiwa neutral utaitwa jina lako, utaitwa wewe mnafiki, wewe mamluki, wewe sijui una lolote, wewe fata bendera fata upepo. Ukiwa neutral.
We chuma cha Mjerumani.
Ukibase Yanga, umeelewa? Utasikia we hivi na umeelewa, mlaftari mna nani mna nani umo.
We mlaftari.
Ukibezi Simba sasa shida inakuja ni kwamba kwa upande wa Yanga wao ndio sio waelewa maradufu mara 700 zaidi. Utaitwa majina mengi mno.
Kolo.
Wewe kolo, wewe chawa, wewe sijui una lolote, unalipwa sijui nini, sijui na hivi kama.
Dunduka.
Kwa hiyo mwisho wa siku wewe jaribu kuangalia wapi ambapo panakupa comfortability na kwa nini unafanya hivyo. Labda kama kuna unaona kabisa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa mfano kama mimi wakati naingia au nakuja hapa, yani nakuja kwenye hizi mambo za kwenye tasnia za kujaribu kuelezea mpira, umeelewa?
Kwenye tasnia kuelezea vitu na nini.
Nilikuta kwenye mitandao ya kijamii Simba inazungumzwa vibaya. Niwe mkweli, yani media nyingi kubwa zenye nguvu ya kusikilizwa na umma nyingi. Mpaka sasa hivi sisemi kwamba eti mimi nina nguvu ya kubadilisha, no. Lakini ukweli ndo huo kwamba nilikuta hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nikaona sasa mbona wanaizungumzia hivi wakati ni timu ambayo inafanya vizuri? Sababu mimi ni mpenzi wa, unanijua Jafe.
Nakuelewa vizuri.
Mimi sipendi tu mechi za Tanzania hii. Mimi nafuatilia mechi nyingi, ligi za Ulaya, lakini Afrika ndo ninapenda sana.
Ligi ya Ulaya, ligi ya Afrika kwa ujumla,
Yaani nikikuta mechi za Afrika na enjoy, naangalia na madaftari karibu 35.
madaftari yamejaa vibao.
Kuna ligi ya South Africa, ligi ya Ghana, ligi ya Algeria na ligi za Uarabuni zote ndo nazipenda.
Mtu hawezi akaelewa akasema.
Algeria, Tunisia, Misri, Morocco. Yaani kila ligi nina daftari lake ambalo huwa nina take notes, naangalia mechi zake na najaribu kudiscover vitu vipya, umeelewa? Sasa nikaona mbona Simba inavyozungumzwa barani Afrika na waandishi wakubwa wa barani Afrika, wakina Mustafa Shazal, sijui wakina Nuh Adams, wakina Mickey Junior, wakina wengi wapo, wengi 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 wengi, siwezi kuwataja wote. Sijui mbona inazungumzwa katika namna tofauti. Wakina Lemuel Joshua, mimi nishawahi kufanya interview na Lemuel Joshua, anawajua Simba starting 11 yote.
Uthamani wa
Sio, lakini yeye ni Mnigeria. Lakini kuna Mnigeria mwingine simjui jina lake, lakini anafanya kwenye platform ya Football Folk, sijui folk, sijui talk, no football kama no, kama talk, football talk. Anaizungumzia Simba Sports Club. Umeelewa? As if yeye ni Mtanzania lakini ni Mnigeria. Sawa. Sasa nikasema mbona kwa wenzetu Simba inachukuliwa, inapewa thamani kubwa? Why not kwa Tanzania? Ndio maana nikaanza kujaribu kuwapa watu, nilikuwa najaribu kuwasawazisha watu kwamba Simba msiichukulie hivi, Simba inaonekana hivi na hivi na hivi barani Afrika. Na ndio maana mimi mifano yangu huwa napendelea kutolea zaidi barani Afrika humu humu, kwamba fulani klabu fulani fulani. Leo hii Simba amefanikiwa kwenda robo finali kwenye kila edition yaloingia makundi, kila edition kuanzia kwenye kombe la shirikisho mpaka Champions League. Watu walikuwa wanamdharau, wamuita mwaka robo, wamuita mwaka robo, sio na nani, lakini kuna timu hapa Tanzania ambayo ndo Yanga, edition ya pili tu ya CAF Champions League group stage ameshindwa kwenda juu. Lakini sijamcheka kwa sababu yeye ni mdogo sana. Zamalek ile, unaona Zamalek ile Ile Zamalek ina makombe matano ya Afrika, CAF Champions League, sawa? Ile Zamalek toka mwaka 2008 mpaka mwaka 2025 hii ambayo ipo shirikisho, lakini nazungumzia katika misimu 10 ya CAF Champions League, misimu 10, sawa, aloshiriki group stage ya CAF Champions League amefanikiwa kwenda hatua ya knockout mara mbili katika misimu 10, mara mbili. Si unaelewa? 2016 ambapo alienda all the way mpaka finali akatolewa, akafungwa na Mamelodi Sundowns kwa aggregate. Lakini mwaka 2020 pia akafika mpaka pia finali akafungwa na Al Ahly kwenye maana ndo Cairo Derby ilichezwa kwenye finali ya CAF Champions League. Sawa. Sasa unaibeza Simba eti imeenda robo finali sijui kila edition unaibeza. Sasa imagine Zamalek ile katika misimu 10 ambao wameshiriki hatua ya makundi ya kombe ya klabu bingwa wameshindwa kwenda robo mara 8, imagine. Alafu mtu anachukulia kwenda robo finali eti jambo jepesi.
Sio mchezo. Jambo rahisi
Mfuatilia Al Hilal before kuingia robo finali msimu huu. Sijui unaelewa alichukua muda gani kuingia ile stage.
kuelewa vizuri.
Lakini angalau uwekezaji ambao wanaufanya, lakini Simba watu wanaichukulia poa. Kwa hiyo hiyo ndo mimi nikaja nikajaribu kutengeneza kuseto hilo jambo. Sijui umeelewa?
Na watu wabaki kuelewa hapo Dulla ambavyo amekuwa akifafanua, akichambua, lakini akieleza kwa kina katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki. Si kila mmoja anaweza kufuatilia in detail ambayo anakupa Heavyweight. Hakujiita hilo jina au hakuitwa hilo jina kiholela holela, ila madini yake ndio yamemfanya aonekane ni Heavyweight. Muite Dulla, na ukimtafuta kwenye mitandao ya kijamii unampata kwa jina la heavyweight_Dulla. Katika haya ambayo tumezungumza, kama wewe unabisha, njoo na fakti zako na utajibiwa kwa hoja. Hatupigi kelele. Usiku mwema.